Idadi ya shughuli za biashara katika jiji la Mombasa lilikuwa ndogo kufuatia hatua ya serikali kutangaza siku ya leo kuwa ya mapumziko na kuifanya rasmi ya maombi, ikizingatiwa kuwa Papa Francis yuko humo nchini. Baadhi ya maduka yalisalia kufungwa huku baadhi ya barabara zikionekana kukosa watu kama ilivyo kawaida. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Iwapo ni mara ya kwanza kwa mtu kufika katikati mwa jiji la Mombasa, atasamehewa kwa kufikiria sehemu hii ni mahame. Barabara za hapa hazijafungwa na ni shughuli kidogo zinazoendelea, kinyume na kile watu wamezoea kushuhudia. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara akiwemo Pascal Kamanza wanaendeleza biashara zao kwa kile wanachokitaja uzingativu wa kudorora kwa uchumi na kutafuta riziki.
Mambo ni magumu na si kwamba namdharau kufanya kazi, la, nampenda na nampenda sana, lakini hali imekuwa ngumu ya Kenya, hali ya biashara. Ndio nimekuja hapa niangalie angalie chochote nipelekee watoto wangu jioni.
Kamanza amesema kuwa biashara hii leo haijakuwa kama siku nyingine kutokana na idadi ndogo ya wateja wanaofika kununua bidhaa hapa.
Biashara leo ni ngumu kwa sababu hakuna mtu, watu kweli wako manyumbani. Sijui kama wengine wanasafiri kwenda Nairobi ama wako nyumbani hapo Mombasa, lakini wanaangalia ma TV yao. Biashara ni ngumu, hakuna mtu town. Lakini sasa nimejipata niko wazi. Mimi ni kwamba ni hasla kama vile alisema yuajaombea mahasla, mimi mmoja wao, atuombee pia tuzidi kuwa na biashara nzuri, maanake hali ya biashara imekuwa ngumu. Siku
Ana Inzira anasema alilazimika kurauka mapema na kwenda kazini na kusema kuwa siku hii haingekuwa ya manufaa kwake iwapo angesalia nyumbani.
Nikiingia kazi ndio nipate kitu, nisipoingia sipati kitu. Ndio ikabidi angalau niingie kazini leo nikaweze kupata riziki ya siku.
Kwa wengine, siku hii ilikuwa fursa kwao kutalii na kutangamana na jamaa na marafiki, huku wengine wakihakikisha wameweka kumbukumbu za ziara zao.
Na tumekaa nao watoto wenyewe wamekaa nao Kisumu, hasa tukaona ni watoe kwenda kuona babu zao na nyanya zao, watu wako wa Malindi wanakaa. Naam.
Sababu ni hii holiday.
Ni hii holiday imefanya sababu kuwa ni usafiri rahisi na hakuna magari mengi kwa barabara ambapo kwamba utatatisha watoto kutembea tembea. Ndiyo imekuwa namna hivyo.
Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.